Pitisha kwenye maandiko kadhaa uone ili kusudi, uone hii shauku, uone huu kusudi ambalo liko ndani ya moyo wa Yesu Kristo. Kwa kila anayemwita katika imani, kila anayemwita katika imani anakusudia kumuimarisha aimarike imara. Akiimarika imara awasaidie ndugu zake. Sikiliza hii. Moyo wa Yesu Kristo unaweza kukufanya wewe uwe imara. Shauku iliyoko ndani yake Yesu anatamani kukufanya wewe uwe imara, na si imara tu, lakini pia anaiweka neema yake ndani yako. Neema hiyo isaidie watu wa nyumbani mwako. Narudia, moyo wa Yesu Kristo, shauku aliyo nayo Yesu Kristo, anawaza, anakusudia kukufanya wewe uliye Mkristo, wewe aliyekuita katika imani hii, anakusudia kwako wewe aliyekuita kwenye imani hii, anakusudia kuiweka neema yake ndani yako, kuiweka neema yake ndani yako, neema hiyo ikusaidie wewe kusaidia familia yako, watu wa nyumbani, watu wanaokuhusu, watu wanaokuhusu, wanaokuhusu. Mimi nimeoa mwanamke ambaye alitoka kwenye Uislamu, na Uislamu ule wa kuvaa kuacha macho. Alipokutana na Yesu akaimarishwa pale Mikocheni B, akaimarishwa vizuri, na baadaye Mungu akanikutanisha naye Kibaha, na tukaianza safari ya mahusiano, ndoa ikafungwa, akiwa na mdogo wake mmoja tu katika hiyo familia. Baba yake ni Islamic, mama yake ni Islamic, na mdogo wake Islamic. Lakini hebu angalia kitu ambacho kimetokea. Nilipomuoa mtoto wao, tumeanza maisha mazuri. Mungu akatujalia kuwa na watoto. Mdogo wake tukambatiza kwa kuchagua yeye mwenyewe, kwa kuchagua yeye mwenyewe tukambatiza, tukamwita Happy. Mama yake mzazi tukambatiza kwa kuchagua yeye mwenyewe, na jina akachagua la binti yangu wa pili, anaitwa Clear. Baba yake mzazi siku hii ndio akaniambia hivi, akaniambia mchungaji, akaongea lugha ngumu kidogo, akasema mchungaji, unajua kwamba wewe ni mwokozi wa familia yangu? Sikumuelewa, ni Muislamu, mkwe wangu. Unajua kwamba wewe ni mwokozi wa familia yangu? Nikamwambia sijaelewa. Akasema wewe ni mwokozi na mimi utanibatiza wewe mwenyewe. Huyo ni mkwe wangu, utanibatiza wewe mwenyewe na jina nitachukua la kwako Sparam. Kwa hiyo naandaa naiombea kauli yake. Ukishaimarika wewe, imarisha hawa ndugu zako. Kwa lugha hii naweza nikasema kwamba una dhamana. Kuna namna ambavyo Bwana anaitazama nyumba yako, anatazama watu wa nyumbani mwako, anatazama watu wa nyumba yako waipate neema kupitia wewe, si mwingine, ni kupitia wewe. Kuna namna ambavyo Yesu anatamani kuona afanye jambo kwa ajili ya familia yako, afanye jambo kwa ajili ya ndoa yako, afanye jambo kwa ajili ya watoto wako kupitia wewe. Likubali hili jambo, lipokee hili jambo, pokea huu ujumbe ndani ya moyo wako, anza kufurahia kwamba kuna kitu ambacho Yesu mwenyewe amekiweka ndani yako kilete uponyaji kwenye familia yako. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya wateule wa Mungu aliye hai. Muhimu sana kufahamu haya mambo.
Wakati unaendelea na safari yako ya imani, ni muhimu sana kufahamu haya mambo. Usikate tamaa. Amen.